Yes, usibanduke ng'o ndani ya channel ya J&R Mtita TV, rafiki namba moja wa burudani na michezo. Bado tupo katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Leo ni final day ambapo Young Africans yuko dimbani dhidi ya Azam Football Club majira ya saa 1 za jioni. Hivi sasa Simba ndiyo anacheza dhidi ya Coastal Union Wagosi wa Kaya, na Simba yuko mbele kwa bao 1-0. Niko na Fumau bin Mjeje, mshairi wa Young Africans. Mwanangu ananenepa kweli kweli. Fumau.
Afu sasa hivi ukisema mshairi wa Young Africans unakosea. Sema mshairi wa Tanzania nzima. Mimi sasa hivi nimekuwa
Basi si Tanzania peke yake, maana kazi zako zinavuka mpaka hata mipaka nje ya Tanzania.
Afrika nzima. Afrika nzima.
Mimi naomba tuweke dunia.
Dunia inshallah. Kweli inawezekana kwa watu ambao wanatumia vina na mizani, basi mimi mmoja wapo nipo. Vitu kama hivyo.
Kweli mwanangu, unaupiga mwingi kweli kweli.
Nyingi na perform matamasha makubwa makubwa kama mnaona, ya serikali, ya kijamii, ya kidini. Kwa hiyo inaniweka level fulani hivi ya juu. Kama Ahmed Ally, level ya juu. Vitu kama hivyo. Leo na umekosea sana kusema Simba anacheza timu mbovu. Muda kama mwenzake Azam alikuwa anaongoza goli nyingi. Yeye akashikilia goli moja. Azam kamkanda ngapi yule Costa? 5.
Tano.
Sasa tunaenda kumfunga Azam, Afia amemfunga Costa goli moja. Kwa hiyo tofauti.
Mambo hayo Benjamin Mkapa.
Mimi Mkapa hayo mazuri mazuri shekhe. Huo ndo mpira.
Sawa sawa. Tumeona wana Yanga kuelekea katika mchezo huu kama hamna pressure kabisa. Siri ni nini?
Huwezi amini mwenyewe sina pressure. Yaani katika game ambayo sijakaa kabisa hata idea ya shairi kama tukishinda nitoaje sina. Yaani nasubiri niangalie mpira mashairi yatoke. Kwa hiyo unaona kabisa tuna kikosi kizuri, tuna kikosi bora. Azam japo ana kikosi kizuri, lakini tunaenda kumuonesha kwamba timu kubwa inakuwaje. Mara ya mwisho tumechukua kombe la Azam Sports Federation, la CRDB Federation kwake, mkononi mwake, mgongoni mwake, alishalikombatia lakini tukalingoa. Leo tena ngao ya jamii ataweza. Historia inasemaje? Tumekutana mara tatu kama sio mara nne kwenye ngao ya jamii. Katufunga mechi tena kwa tuta. Kwa hiyo leo shughuli anayo.
Leo shughuli anayo.
Nayo.
Wao wanasema wana Feisal Salum Feitoto, anajua vizuri Young Africans.
Kaka mimi nasemaje? Litapigwa pira mkongoto, Azam ataumia. Si Bangala si Feitoto atakuja kuhadisia.
Acha wewe.
Wakauze ice cream mpira hawajaujua. Wapeni taarifa. Mimi sina pressure brother. Wewe unaona mimi nina pressure? Sina pressure. Yote ni maandalizi. Azam leo atoboi. Kwa kikosi alichokuwa nacho, ana timu nzuri, lakini ya kucheza na Simba na timu nyingine, sio kucheza na Yanga.
Sasa tumeona wana Yanga maandalizi ya sherehe sherehe kama yamenukia hivi. Kitu gani ambacho kinawapa jeuri na kiburi kuonesha haya yote?
Pacome Zouzoua. Zouzoua ndo anatupa jeuri. Basi. Zouzoua, Aziki, Duke Abuya. Mimi kikosi changu unajua kina mwezo zimeni hata aje bingwa Community Shield. Huyu nani? Man City. Mimi siwezi kuwa na hofu ya kucheza naye.
Bwana wewe.
Nakwambia anacheza naye Man City.
Man City.
Na tunawekewa ngao tunagombania zote nachukua mimi. Mimi nina kikosi kizuri na nina kikosi cha kucheza na kila mtu. Kila mtu na kila timu. Nakwambia ukweli, timu ile imejengeka. Yaani unajua kuwaondoa mashabiki shaka kwenda kwenye mechi ngumu sana. Lakini Yanga wamefika level hiyo ya kuwaondoa mashabiki. Yaani kesho tuna mchezo mgumu. Mimi game ya derby sijaja na pressure. Najua tu tunawafunga, waache wacheza cheza, sisi tunashinda na kweli. Na game ya leo hivyo hivyo dhidi ya Azam.
Sasa mtu anayekutazama hivi sasa enda yuko nyumbani, mwambie hali ikoje hapa Benjamin Mkapa.
Bwana huku shanawiri Dunduka anaongoza goli moja. Baadaye wananchi tunaenda kutikisa mtu, tunaenda kuchinja mtu. Unakosaje kama upo nyumbani, upo karibu mitaa ya Keko hapa. Sijui wapi Sabasaba. Msogea Benjamin Mkapa uje upata burudani.
Aje apate uhondo.
Pate uhondo muone Feitoto anavyouza askrimu pale katikati. Alafu katikati anakutana na Khalid Aucho. Wewe. Bwana, tunakutana baadaye ndugu yangu.
Burudani hapa Pacome ni zaidi ya kitu gani?
Zaidi ya kuwa na demu.
Wacha wewe.
Nakwambia mapenzi.
Ndio maana Yanga mnanenepa.
Kuna muda unajua mapenzi yake pembeni, mvute Pacome Zouzoua, maisha yako yanasonga.
Wacha wewe.
Billahi tawfiki wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sawa, nikushukuru sana ndugu yangu.
Amin amin.